Karibu sana katika somo la jioni ya leo linalohusu hekalu la Mungu.
Amen. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu mwaminifu, tunakushukuru sana kutupatia nafasi ya kuendelea kujifunza miguuni pako katika siku ya leo. Nena nasi katika somo la jioni ya leo. Endelea kuwabariki wasikilizaji wanaotufuatilia ili waweze kusikia na kukutana nawe. Ninakuomba unitumie tu kama chombo, lakini Roho yako Mtakatifu na kanipatie ujumbe wa jioni ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu. Kuna swali dogo liko hapa. Umewahi kuona mtu akitia maji kwenye tanki la mafuta la gari yake? Mtu mwenye gari alafu akachukua maji akaweka kwenye tanki la mafuta. Ulishawahi kuona mtu akiwa na chombo cha usafiri, pikipiki yake, alafu badala aweke petroli yeye akaweka diesel? Mambo hayo hayafai, hayawezekani. Bila shaka ungehisi kuwa ni mwenda wazimu kabisa. Yaani unaona mtu anachukua maji anaweka kwenye gari, utaona kwamba mtu huyu akili zake ni kama hazimtoshi. Na hivyo unapokuwa na kitu chako cha thamani kama gari, ina maana kwamba utazingatia ubora, namna ya kukitunza, si kuweka maji. Kuna siku moja yalishanitokea mimi wakati nikiwa na pikipiki mahali fulani, basi tukahitaji kuweka mafuta na tukampa kijana mmoja. Yeye alipofika alikuta chupa ziko kwa yule mtu anauza petroli, na yeye alichofanya, kwa sababu yule mtu hakuwa karibu yake, akachukua akaweka mimina maji mle ndani, na kilichotokea, anawasha pikipiki haiwaki. Sema nimekuja na pikipiki na waka. Sasa na sisi tukaenda tukahangaika. Sasa sema umeweka mafuta? Tuna cheki, ukitingisha unaona kuna mafuta, lakini ni maji tunatingisha. Baadaye tukaangalia, tukachomoa, kwenda kuchomoa pale sehemu ya mafuta kutokea, yanatoka maji. Kwa hiyo tulipata kazi ya kutoa maji yote alafu ndipo tukaweka mafuta. Hayo huwa yanatokea, lakini unaweza ukaona chombo cha thamani hakiwezi kikachezewa. Ni mtu ambaye hajui matumizi ya chombo au hajui hiki ni nini, anaweza kufanya namna hiyo. Lakini basi unaweza ukajua ya kwamba kitu cha thamani kinatunzwa namna gani, kinalindwa sana. Mwili wako na mwili wangu ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote, na uhai wa mwanadamu hauna mahali popote unaweza ukaununua. Unaweza ukanunua gari, unaweza ukanunua nyumba, ukanunua vitu vyote, lakini uhai wangu na uhai wako hauwezi ukafidiwa na wala hauwezi ukaununua mahali popote. Uhai wako ni wa thamani sana na mwili wako ni wa thamani sana. Na kwa sababu hiyo mwili wa mwanadamu ni chombo chenye thamani kubwa sana, na namna Mungu alivyotuumba akaweka mishipa ya damu, moyo, nyama zake, mifupa, macho, nywele, kucha zake. Tutakiri kwa pamoja kwa kusema kwamba tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mungu ametuumba kwa kidole chake mwenyewe. Mungu alitamka na vikawa, lakini alipofika katika mwili wa mwanadamu aliupanga mwenyewe. Aliratibu mifupa, akaratibu mishipa, akaweka kila kitu kikae vizuri katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anapendeza sana. Mwanadamu aliyezaliwa Na mwanamke. Mwanadamu aliumbwa na Mungu, mwanadamu huyu anapendeza. Kumbe kila mmoja anapendeza kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukweli ni watu tu wanasema huyu si mzuri. Sikiliza nikwambie, hafanani na mwingine. Kwa hiyo kwa halivyo ni yeye, kwa sababu ni special, yani ni unique, yani ndivyo alivyo na hana yani yeye ni yeye. Kwa hiyo huwezi kusema huyu watu wanasema hana sura nzuri. Ni sura yake na ya kwako na ya kwangu haifanani na ya kwake. Ya kwake ndiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanajikataa, wanaangalia kwenye kioo sema mimi siko vizuri. Ni wewe, hakuna anayefanana na wewe. Watu wanasema wengine huyu kama anafanana na fulani, ila ukiwafuatilia vizuri hawafanani. Yaani kuna namna tu ya ni kama wanafanana, lakini ukweli huyu ni huyu na yule ni yule. Watu wengi wananifananisha mimi na kaka yangu, na yeye anasema huyu nikitokea anasema wewe si ni yule Breta wa sehemu fulani. Wanatufananisha, lakini ukweli ukituangalia vizuri ni namna tu tunavyoongea na namna fulani hivi, kwa sababu tumezaliwa na baba moja na mama moja, lakini kila mmoja ni yeye na wewe ulivyo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuumba kwa namna ya kupendeza sana. Nywele zako ulivyo, nywele za Mwafrika ni nywele za Kipili, anapendeza.
Amen.
Kucha zako ni nzuri, ngozi yako ni nzuri, pua yako ni nzuri Mwafrika. Za pua yetu sisi imeumbwa kwa namna ya ajabu sana ya kupendeza. Pua zetu si ndefu, na sisi tunaweza tukastahimili kukaa sehemu ya baridi, sehemu ya joto, wakati wenzetu pua yao ni ndefu na hivyo wanapata shida sana kwenye kesi ya mafua. Lakini kuna watu wanatamani wetu wawe na pua ndefu, lakini kumbe Mungu alivyokuumba wewe, amekuumba namna hiyo, akakuweka bara la Afrika, bara zuri ambalo haliangukiwi na mabarafu mara kwa mara. Yani bara hili lina joto kiasi, lina hatukimbii. Yani unakaa hapa nini wapi? Katesh. Unakaa Katesh mwaka mzima. Yani huna haja ya kuondoka ukasema nitaenda Dar es Salaam, hali imekuwa mbaya. Yani unafurahia, kuna wakati wa joto, kuna na hakuna shida. Yani mwili wetu bara la Afrika, mwili wetu unakubaliana na hali hayo. Ngozi yetu Mungu aliyotupa ya Kiafrika ni ngozi ya pekee sana, ngozi nzuri sana ambayo ina ulinzi dhidi ya jua, mionzi ya jua, melanin. Ngozi yetu ya thamani kubwa ambayo inapambana na kensa. Na hivyo unaweza ukaona namna Mwafrika alivyoumbwa kwa kupendeza. Ni kimsingi wanadamu wote wameumbwa kwa kupendeza. Najaribu tu kuambia ngozi yetu ni ngozi ya pekee sana. Si kwamba ngozi yetu mtu anaangalia sema Mwafrika ni mweusi ni mchafu, si kweli. Ngozi yetu ni ya thamani sana, ngozi ya dini. Wakati fulani wanawake wanachukia miili yao, baadhi ya wanawake, na sasa hivi kuna watu wanaume nao wameiga, wanachubua ngozi, wanaondoa ile ya asili, wanabaki na ngozi sijui inaitwaje hiyo. Sasa wanakuwa na weupe ambao si wa asili. Wanaathirika, wanatumia si vidonge, wanajichubua. Kuna dawa serikali hata inapiga marufuku dawa zile wanameza za kujichubua ili eti awe mweupe. Sikia nikwambie, ulivyo hivyo unapendeza sana. Unapendeza sana. Yaani ngozi yako, yani macho yako, nywele zako, kucha zako, urefu wako, ufupi wako, wembamba wako, yani wewe unapendeza.
Amen.
Sikia nikwambie, asikutishe mtu, kwa sababu wewe ulivyo ufanani na mwingine.
Amen.
Wewe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes. Elewa tu Mungu amekuumba vizuri na unapendeza. Kwa hiyo mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu, huyu mwanadamu ameumbwa kwa baraka kubwa sana. Sorry. Kwa baraka kubwa sana ya kupendeza. Hekalu la Mungu. Hivi Biblia inasemaje juu ya afya zetu, namna sasa ya kutunza mwili? Kwa sababu kama nilivyosema, Ya kwamba umeumbwa kwa kupendeza sana. Kitu cha thamani huwa kinatunzwa. Ndio maana wale wanaofundisha habari ya ndoa hapa wanasema mpende mke wako, mpende mume wako, mpende mtoto wako. Hata gari, haya magari unayoona hapa yanapelekwa service mara kwa mara.
Mara.
Dhahabu, wale wanaomiliki dhahabu, dhahabu rafiki haiwekwi hapo, haiwekwi tu hapo nje. Watu tunalaza magari nje, si dhahabu. Watu wanalaza magari nje, ila dhahabu hailali nje. Madini, vito vya thamani vinatunzwa kwa kiwango kubwa. Wewe ni wa thamani, lazima kuwe na utaratibu mzuri sana rafiki wa kutunza mwili wako. Na hivyo Biblia inatuelekeza vizuri sana katika kitabu cha Yohana 3, Yohana waraka wa 3 wa Yohana 1 na 2. Mungu wa upendo anatutakia baraka katika maisha yetu.
Waraka wa tatu wa Yohana 1 na 2.
Ndio.
Waraka wa tatu wa Yohana 1 na 2, neno la Bwana linasema hivi.
Naam.
Anasema hivi, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Naam. Naam.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mungu wetu anatutakia mafanikio katika mambo yote.
Yote.
Mungu anapenda ufanikiwe, na Mungu anajua vema kabisa alivyokuumba. Ukifanikiwa katika suala la afya, umefanikiwa pia na vingine. Afya ni mtaji.
Amina.
Huwezi ukasoma shuleni ukafanya vizuri na wewe ni wa kuugua ugua, maana utakuwa unakosa nini? Vipindi. Lakini mfanya biashara, wewe unayefanya biashara, huwezi ukafanya biashara vizuri ikiwa wewe una afya nini? Mgogoro. Na hivyo afya ni mtaji. Na hivyo unapokuwa na afya nzuri unafanikiwa. Wale ambao wanakuwa na afya mgogoro, wakati mwingine ni hapa nilifundisha au hapa kwamba wale watu wamelazwa hospitalini, ukiwatembelea baadhi yao, ukiwasikiliza wanavyosema, unaogopa. Mimi nilishakutana na baadhi, wengine nasema Mungu amenisahau hapa, ninaona wengine wanakufa kila siku hapa, lakini mimi sifi, Mungu amenisahau hapa. Maneno yao ni magumu sana. Wakati Ayubu ameugua, mke wake anamwambia maneno magumu sana kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo wakati mtu anapougua, hata afya yake ya kiroho inayumba sana. Wakati mwingine anayumba, wengine wameugua wakaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Watu wengine wameugua wakafilisika kabisa, yani wameuza ng'ombe, wameuza mashamba kwa sababu ya ugonjwa, na wengine kwa bahati mbaya hawakuweza kupona. Magonjwa yamegharimu fedha nyingi. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe, na namna ya kufanikiwa anataka wewe ufanikiwe katika mambo yote, katika afya yako pia, kama vile roho yako inavyofanikiwa. Unapokuwa na Mungu, unapokuwa na utulivu na Mungu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unakuwa na afya njema pia, unakuwa na amani. Na unapokuwa na amani, huwezi kuwa tena na msongo na vitu kama hivyo. Biblia inalinganisha mafanikio ya kiafya na mafanikio ya kiroho. Akili ya mwanadamu, hali yake ya kiroho na mwili wake vinahusiana na kutegemeana. Kinapoathirika kimoja, kingine pia huathirika. Miili yetu ikitumiwa vibaya, mwili wa mwanadamu unapotumika vibaya, akili na hali zetu za kiroho haziwezi kuwa kama zilivyokusudiwa na Mungu. Na hivyo tunataka tujue kwa nini Mungu aliwapatia watu wake kanuni za afya. Katika kitabu cha Kutoka 23:25, Mungu ametupatia kanuni Za kiafya. Na hivyo Mungu anataka tuishi, Mungu ni wa upendo, anataka tuishi kiafya. Mungu anataka tufanikiwe. Mungu anakupenda. Mungu ni upendo. Mungu anakujali. Mungu anataka uwe na maisha mazuri, ila shetani tu ndiye hapendi tufanikiwe. Na kwa sababu hiyo tunaenda kusoma. Tuanze kwanza msomaji Kumbukumbu la Torati 6:24, alafu tutaenda Kutoka 23:25.
Kumbukumbu la Torati,
6:24.
Kumbukumbu la Torati 6:24.
Ndio.
Ni Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 aya ile ya 24.
Naam.
Neno la Bwana linasema, Neno la Bwana linasema, Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo.
Nasemaje? Ndio. Yaani Mungu alitupatia hizo kanuni za kiafya ili atuhifadhi hai. Katika kitabu cha Kutoka 23:25 msomaji.
Amen. Kutoka 23:25 neno la Bwana linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Naam. Mungu anasema tutamtumikia Bwana Mungu wetu, tutamtumikia na yeye atakibariki chakula chako na maji yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana atabariki chakula chako. Bwana akibariki chakula chako, unaongezewa siku za kuishi, unakuwa na afya ya pekee. Na sasa tutaenda kuangalia Bwana atabarikije vitu ambavyo ni vichafu. Inawezekana Bwana abariki vitu vichafu, na vitu vingi vinaingizwa katika mwili wa mwanadamu ambavyo leo hii ni madhara makubwa. Bwana hawezi kuvibariki, kwa sababu anapobariki kitu hicho, unasema kimebarikiwa, kinaleta madhara kwa afya yako. Mungu hawezi kukibariki. Mungu alitupatia kanuni za afya kwa kuwa yeye ndiye ajuaye kilicho bora kwa mwili wa mwanadamu.
Amen.
Mungu anajua, anakuchagulia kilicho bora kabisa. Na Mungu alimtoa mwanae akafa kwa ajili yetu. Alitoa kilicho bora. Haleluya. Mungu daima hutoa kilicho bora. Na hivyo Mungu hawezi kutoa vitu vya ovyo ovyo. Mungu hutoa kilicho bora.
Amen.
Kanuni za Mungu kuhusu afya zinasema lolote juu ya kula na kunywa. Mungu ameongea namna ya kunywa na kula. Utashangaa namna ambavyo Mungu wetu mwema anaongea nasi katika neno lake. Katika kitabu cha Isaya 55:2. Isaya 55:2. Nabii Isaya anaandika.
Ni Isaya 50, Isaya 55.
Ndio.
Ni Isaya 55
Naam. Aya ya pili msomaji.
aya ya pili, neno la Bwana linasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Ndio. Ehe.
Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Mle kilicho nini?
Chema.
Chema, mlapo au mnywapo. Wakorinto wa kwanza anasemaje? Wakorinto wa kwanza 10:31. Bwana anataka ule kilicho chema kabisa.
Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 31, neno la Bwana linasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
31. Naam. Nasemaje? Naam. Mlapo na mnywapo mufanye yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Mungu anasema unapokula na unapokunywa Ufanye yote kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Na kwa sababu hiyo Mungu ametupa kanuni hizi: kula na kunywa. Si kunywa tu, si kila kitu cha kunywa. Sisi sio kinda la ndege. Kinda la ndege likiwa kwenye kiota, ukitingisha ule mti namna hii, anafungua mdomo, ana chochote utakachodumbukiza jiwe atameza. Mwanadamu wewe umeumbwa na Mungu, unayo akili. Wewe si mnyama, wewe sio mbuzi, wewe sio ng'ombe. Wewe una akili, unajua chema na kibaya.
Amen.
Huwezi ukala tu na unakunywa tu, unapeleka wapi? Lazima ujue hiki ninachokula ni kile Mungu anachosema ni chema kwangu. Tusile tu. Na sikiliza niwaambie, magonjwa leo yaliyo mengi yanayotesa watu kwenye hospitali nyingi, wagonjwa wamejaa. Nenda kwa daktari yote kamuulize, yanatokana na mtindo wa maisha, namna watu wanavyokula, namna watu wanavyokunywa. Jikoni mle watu wanapika, hawafuati taratibu za mapishi. Watu wanakula hovyo, watu wanakunywa hovyo, wanakula kila kitu. Na kuna watu wanasema kula vyote kabisa, maana Mungu ametakasa. Sasa sawa, ila mbele ya safari ndio unakutana na shida sasa. Kwani unajua Mungu anakuambia usifanye, ukifanya mbele ya safari unakutana na shida. Mungu hawezi kuambia ule tu kama nguruwe, maana nguruwe kinachomshinda kwenye meno ndio kitatemwa, lakini nguruwe anakula mpaka mtoto wake. Sisi sio hao. Wewe una akili, unajua nini chema cha kufanya. Na hivyo mnapotenda neno lolote lazima tufanye kwa utukufu wa Mungu. Lazima mtu anayemwamini Yesu, lazima mtu mwenye Mungu ndani yake awe tofauti katika kula na kunywa.
Amen.
Ndio hivi Mungu aliwapatia watu wake chakula toka mwanzo, au Mungu alisema tu tule tu? Katika kitabu cha Mwanzo 1:29.
Ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza
Naam.
aya ile ya 21. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 21, neno la Bwana linasema,
Ndio.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Aya 22,
Hebu nisomee 1:29 ndio naitaka.
1:29, neno la Bwana linasema, 1:29, neno la Bwana linasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu.
Mungu akasema nimewapa kila mche utoa mbegu. Kwa Mungu ametupa vyakula vyote vya mbegu, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo vya chakula chenu, katika Mwanzo 1:29.
Amina.
Fungu hili pia linaungwa mkono na kitabu cha Ezekieli 4:9. Unaweza ukasoma pale, anasema pia ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemevu, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula. Na anasema na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake. Fungu la 11, nawe utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya sita ya hini Utayanywa kwa wakati wake.
Amen.
Mungu ametoa utaratibu, vyakula vya mbegu viko hapa, amevieleza vizuri ule nini katika kitabu cha Ezekieli. Pia nimesema Ezekieli 4:9, 10, 11 amesema kwamba uvile hivyo tena kwa kuvipima.
Amen. Amen.
Sio tu kula tu, lazima ule hivyo vyakula hivyo na kwa kuvipima. Mungu amevitoa toka mwanzo.
Amen.
Amesema matunda ya kila mti wa bustani pia waweza kula, Mwanzo 2:16. Kwa hiyo tulipewa matunda tule, mbegu tule, nafaka hizi tule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu aliwapa watu wake matunda, nafaka, jamii ya kokwa, mboga zilizoongezwa baadaye katika kitabu cha Mwanzo 3:18. Mungu aliwaongezea pia mboga za majani katika Mwanzo 3:18 baada ya anguko la dhambi, kwa sababu wanadamu wangeenda kuumia. Kazi ya mboga mnajua kazi yake ni nini. Kwa hiyo Mungu aliongeza pia mboga za majani, mboga za kondeni ziliongezwa.
Amen.
Je, Mungu wetu wa mbinguni ametoa utaratibu gani juu ya wanyama? Je, wanyama safi na wasio safi walitakiwa kuingizwa ndani ya safina kwa utaratibu gani? Hapo ndipo tunaanza kuona Mungu akileta utofauti, akieleza wazi kwamba ni nini hiki sicho, hiki ndio. Katika kitabu cha Mwanzo 7:2 anasema katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Mungu anasema kuna wanyama wasafi na wanyama wasio safi.
Safi.
Na wakati wanaingia katika safina, Mungu anawatenga, anaingiza wanyama ambao hawa si safi, na anasema ingiza saba saba, halafu hao wengine wawili wawili. Ni Mungu alimwagiza Nuhu afanye hivyo, wala sio mimi ninayewaita najisi. Na kwa sababu hiyo wanyama wachafu, nisikilize vizuri, wanaainishwa kwenye Biblia, wanaitwa wachafu, najisi na Mungu mwenyewe. Sikiliza vizuri, Mungu akiita uchafu ni uchafu.
Kweli.
Yes. Na mimi siko hapa kutakasa uchafu. Wanyama safi waliingizwa wengi zaidi kwa kuwa Mungu alijua kuwa wangetumika kwa chakula katika na kafara baada ya mimea yote kuharibiwa na gharika. Waliingizwa mle ili wafanyike kuwa kitoweo, maana ndio walikuwa wengi. Maana Mungu alijua watatumika kwa sadaka pia kwa kitoweo. Wale wengine wakaingizwa wawili wawili, maana watumiki kwa kitoweo. Ndio sababu kubwa iliyoko hapa. Wanaingizwa saba saba, maana watapungua, maana wanatakiwa, majani yaliondoka yote, miti yote iliondoka. Mnafahamu ya kwamba gharika haikuacha kitu. Tena ni neema za Mungu, maana hata ile safina ingevunjika vunjika, lakini Mungu Nuhu akapata kibali na neema, hakuna kijani chochote kilichobaki duniani. Hivi Nuhu angeishi namna gani? Kwa Mungu akaruhusu wale wanyama wawepo saba saba.
Amen.
Naam. Na sasa usipoisoma Biblia, mwanzo kabisa tulipoanza kufundisha hapa, niliwaambia hii Biblia hii hapa ni kitabu cha kuaminiwa, ni neno la Mungu. Hii ni barua ambayo ina maelekezo yote. Niliwaambia mapema ya kwamba hapa ukitaka ufanikiwe kibiashara, hapa ukitaka ufanikiwe kifamilia, ukitaka ufanikiwe katika masomo, kila jambo, ukitaka ufanikiwe katika afya yako, neno la Mungu halijatuacha gizani. Ninampenda Mungu wa mbinguni huyu anayependa wanadamu mno.
Amen.
Mungu anatujali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anapenda wanadamu. Niliwaeleza vizuri, upendo wake ni mkubwa. Je, baada ya gharika Mungu aliwaruhusu watu wake kula nyama? Katika kitabu kile cha Mwanzo 9:3 anasemaje? Mwanzo 3:9 anasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Akaongeza katika Mwanzo 9:3 ya kwamba kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Ni wanyama gani walioruhusiwa kuliwa? Tayari alishawaelekeza ya kwamba hawa ni najisi na hawa ni safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unasema kwamba Nuhu hakuwa anajua. Alikuwa anajua, maana aliambiwa najisi wangapi? Wawili. Kila mnyama mwenye kwato katika kitabu cha Walawi 11:3 ni wanyama gani wameruhusiwa kuliwa? Msomaji, katika kitabu cha Walawi 11:3 wanyama walioruhusiwa kuliwa ni wanyama wa namna gani? Sio kila mnyama aliyeruhusiwa kuliwa hapa.
Walawi 11 aya ile ya 3.
Ndio.
Ni Walawi sura ile ya 11 aya ya 3.
No.
Neno la Bwana linaeleza maneno haya. Neno la Bwana linasema kila mnyama mwenye kwato kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani hao ndio mtakaowala.
Lawi, kitabu cha Walawi 11:3 anasema kila mnyama
mwenye kwato
mwenye kwato katika miguu yake, na miguu yake ikaonekana kufanya nini? Kupasuka, na anacheua, hao ndio utakao wala.
Pasuka, Amen.
Sasa tuanze kuangalia ng'ombe ana nini? Ana kwato zimepasuka, si ndio?
Ndio.
Analiwa. Alafu anacheua, anakula, alafu chakula kishafika ndani kinarudi, si ndio? Anatafuna tena. Mbuzi kadhalika hivyo hivyo. Na kuna wanyama wengine mfano wa kuna punda makwato yake hayajaachana. Kuna punda, kuna ngamia, kuna na wengine wengi ambao makwato yao yameshikana, na kuna mwingine anaweza akawa na sifa ya moja lakini akakosa nyingine. Mmoja anakuwa na sifa ya kucheua lakini kwato zake zimeshikana. Mwingine anakuwa na kwato lakini sifa ya kucheua hana. Huyo Biblia ikasema usile. Mungu amesema usile. Na nguruwe kitimoto, huyu yupo kwenye kundi gani? Nguruwe ana kwato zilizochanika, ana kwato zilizochanika,
Anazo.
lakini hafanyi nini? Hacheui. Huyo ni najisi kwenu. Na huyu amepewa majina mengi na watu wengi, mpaka huku kuna mabucha na maeneo mengine wanamuita kitimoto, wanamuita mkubwa wa meza,
Wanamuita Noa.
Noa, na nyingine pale anasema nini bwana? Mdudu. Wengine wanaita mdudu nini? Mkubwa wa meza. Na watu wanatengeneza, nilikuta watu wakimtengeneza. Wengine wanakula mbwa, wanamla mbwa, wanakula mbwa, wanatengeneza vizuri mbwa, wanamchuna. Na mmoja akawa anasema, oh, watamu sana mbwa. Wengine wanakula paka, wengine wanakula konokono, wanakula nyoka. Wamoja niwaona wanawinda nyoka, wanawala nyoka, wanawatengeneza. Watu wanakula vitu vya ajabu. Biblia haijatuacha gizani. Nguruwe na aina hizo pamoja na ngamia na wanyama hao wengine hawaliwi. Mungu amewakataa.
Amen.
Si chakula chako wewe mwanadamu.
Amen.
Hizo sifa ziko hapo, tumezitaja. Ni vizuri. Ngamia ucheua lakini hana kwato zilizofanya nini? Zocheua. Wibari ucheua lakini hana kwato.
Ana kwa
Sungura ucheua lakini hana kwato. Hivyo nguruwe anazo kwato zopasula lakini tumesema acheui. Hawa ni baadhi ya wanyama najisi, na hata mizoga yao ni hatari, Hatupaswi kugusa.
Amen.
Hivyo vitu Mungu ameviweka kwa makusudi yake. Nguruwe amewekwa kama safisha, si niite nini? Yaani yeye ni ufagio. Ni sawa na wale kunguru. Hivi ni kunguru wako barabarani wengi, wao ni wala mizoga. Yaani mbwa akigongwa barabarani, wao watashughulika na huo mzoga tu, watabeba. Simba hali mzoga, si ndio? Simba yeye anawinda, anapata ile fresh. Lakini kuna ndege mmoja naye hali mzoga, ni tai. Tai naye hali mzoga. Kwa hiyo kuna ambao wamewekwa kula mzoga. Nguruwe yeye anakula kaki takataka. Angalia mwanadamu, kiumbe kinachokula takataka. Bata hizo. Sema ukimchunguza sana bata umli. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kapoteza mwelekeo. Ziko kondoo nzuri sana pale, ng'ombe. Mungu amewaweka uwale hao. Lakini pia Mungu ametoa utaratibu kwenye samaki wa kuliwa. Wako wa aina mbili. Kuna samaki wana magamba na mbili wana mapezi. Kama samaki huyo hana hizo sifa mbili, huyo hafai kula. Ukimla unaingiza shida mwilini. Na sikiliza niwaambie marafiki zangu mnaonisikiliza, huu utaratibu wa Mungu anaouweka ni kukuokoa wewe na magonjwa.
Amen.
Hawa wanyama Mungu anaotaja wana magonjwa. Kwa mfano nguruwe ana magonjwa ya ajabu, ana minyoo, ana mabakteria, ana magonjwa yanayoingia mpaka kwenye ubongo. Wataalamu wanaelewa nguruwe ni mchafu, unabuya tu, kana kwamba Mungu hajakupa akili ya kuchagua. Kama samaki amepungukiwa na moja ya sifa hizo, ni najisi, tena ni hatari kwa mwili wa mwanadamu. Na mimi nawaambia hospitali zinajaza watu. Sasa nenda kaulize madaktari vizuri, kana daktari akwambie tunaugua nini. Nenda kamuulize daktari. Mimi nimetoka hospitalini na mimi ni mchungaji, naenda naombea wagonjwa, na mimi nikaenda kucheki afya yangu. Kucheki afya yako ni vizuri. Hasa wewe uliza madaktari watakwambia nini kinachotesa dunia, nini kinatesa Tanzania, ulaji mbovu na unywaji. Kaulize tu, watakwambia, wala sio mbali. Tafuta, nenda hapa kituo cha afya kilichoko Katesh, nenda kamuulize daktari yote, atakwambia nini kinatesa dunia hii. Sio magonjwa ya kipindupindu, sio magonjwa ya kuambukiza. Kinachotesa ni mtindo wa maisha, na yanaua watu wengi mno. Ulaji mbovu. Na watu tukihubiri wanaona sisi tunawahubiria wao wa Sabato. Wala tu. Sisi tunakujulisha habari njema. Kwa sababu ukijua hii ni habari njema utaishi miaka mingi na Bwana atakubariki.
Amen.
Na ukimjua Yesu na ufahamu huu wa kumjua Mungu na ukifuata ufahamu utapata baraka nyingi. Vipi kuhusu ndege wa angani? Katika kitabu cha Walawi 11 Mungu ametoa utaratibu mpaka wa ndege. Tatizo lililoko hapa, watu wanasema hayo mambo ni agano la kale. Sikiliza, ukisema mambo hayo ni agano la kale, hata Yesu alitabiriwa kuja kuzaliwa na kufa, agano la kale. Mkatae. Maana kuna watu, hizo habari za agano la kale. Hata Yesu alitabiriwa, alichinjwa kondoo anayemwakilisha Yesu toka zamani. Kama unasema ni agano la kale, kataa na kafara ya Yesu. Agano la kale maana yake sio Biblia hapa Mwanzo na Ufunuo. Uelewe Biblia vizuri. Acha kushambulia Biblia kwa mawazo yako binafsi. Ndio.
Umefika Walawi 11 13 hadi 19?
11 aya 13 hadi 19, neno la Bwana linasema, kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu.
Soma kabisa. Watakuwa machukizo. Sikiliza, sikiliza, watakuwa ni machukizo.
Hawata
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ni machukizo, hawatakiwi kwako mwanadamu.
Amen.
Endelea.
Hawataliwa, ndiyo machukizo.
Hawataliwa kabisa. Ehe.
Tai na furukombe na kipungu na mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kiruka njia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mnandi na bundi mkubwa na mumbi na mwari
Ndio. Ndio. Hey. Unasikia? Na koi. Ehe. Hey. Hey. Ndio. Ndio. Aina zake. Ehe. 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 Naam. Mhm. Mm.
na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake,
Ehe. Ndio. Mhm.
na hudihudi na popo.
Ehe. Mungu ametaja mpaka popo. Usile.
Amen.
Usile. Amesema hayo ni machukizo kwako, kuku wako, kware wapo, kula. Bwana amesema ufanye nini?
Kula.
Ule kuku, ruksa ule. Ila hawa hapa amesema usile. Watu wamekuwa walafi kupitiliza, wanachukua. Na kuna kati ya wanyama hapa ukila unaweza kunywa maji mpaka tumbo lipasuke. Sumu yake ni mbaya, hujaona. Takufa kifo cha shida kwa sababu ya ulafi. Mungu anatupenda, anataka tuishi maisha mazuri sana. Mungu wetu anasema habari ya wadudu, fungu la 20 hapo hapo 11 20 hadi 23. Wadudu wapo waliwe na wengine wapo wasiliwe.
Neno la Bwana linasema aya ile ya 20, tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu,
Ndio. Ndio. Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hiyo ni nini?
ni machukizo kwenu.
Ni machukizo kwenu. Ehe.
Pamoja na hayo,
Hey.
hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula.
Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kufanya nini?
Kula. Hao walio na miguu mirefu ya kuruka juu ya nchi, katika hao mnaruhusa kuwala nzige kwa aina zake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Safi. Naam.
Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu.
Ni machukizo, ukivila vitakuharibu. Mpendwa, huo ni utaratibu wa Biblia, ufuate upate kuishi.
Amen.
Ni kitu gani kingine ni hatari kwetu katika hao walio safi? Sikiliza, katika kitabu cha Walawi 3:17, neno hili litakuwa amri ya daima ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa. Ndio maana Mungu amekataza mafuta, kwa sababu wataalamu wa afya wanafafanua vizuri, haya mafuta yana kiwango kikubwa cha lehemu, na unapokula mwanadamu yanakuletea madhara katika mwili wako. Mungu alijua, alikuumba yeye, ameniumba yeye, anajua ni kila vitu hivyo, mwili huye ndio kausani, anajua. Ndio maana hilo gari lilipokuja wanakuambia linatakiwa lifanyiwe service, waliolitengeneza wanakupa maelekezo, Wanakupa kitabu cha maelekezo, wanakuambia ili gari weka petroli usiweke diesel, wanakuambia ili gari weka hivi, weka fanya hivi, hili gari weka tairi za namna hii. Wanakupa maelekezo, maana wao ndio wametengeneza. Mungu ndiye aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa maelekezo nini uingize kwenye huo mwili aliyokupa.
Amina.
Wewe unaona nywele zinatoka tu, zinatoka wapi? Mwili haujengwi kwa matofali, mwili unajengwa na unachoingiza ndani. Mwili wangu mimi nilivyo hivi ni kile ninachokula. Uchaguzi wa kuishi ama kufa ni mimi nachagua. Nikichagua kufa, niache kula hata leo, siku 7 nitakufa. Nikiamua kuishi maisha marefu, mimi ni uchaguzi wangu, na kama nataka unene ni makubaliano yangu mimi na sahani. Kama unataka unene upate makubaliano na sahani, utaota tumbo ndefu mpaka uweze kushika watu mikono. Utashika watu namna hii, unawaambia jamani nakusalimia, maana tumbo zimekuwa ndefu. Ukitaka uwe kama sindano, ni makubaliano yako wewe na nini na sahani. Huu mwili unajengwa na unachokula. Unene wewe ni makubaliano na sahani, kitambi ni makubaliano yako na sahani, wembamba ni makubaliano na sahani. Lakini habari za urefu na ufupi, hiyo sio makubaliano na sahani. Unazaliwa Mungu akiwa ameweka kipimo na uwezi ukakivuka.
Amen.
Na usitafute rufaa. Umezaliwa mrefu hivyo, wewe mfupi hivyo, mbilikimo hiyo, wewe urefu tolu sawa. Lakini kuna ugonjwa ambao ni wa watu wenye wanakuwa giantism na dwarfism. Hayo ni matatizo ya watu wanene kupitiliza, na wengine wanakuwa ni wafupi kupitiliza. Hayo ni matatizo kama yalivyokuwa kwa Goliati ambaye alikuwa na matatizo ya kiafya. Lakini wengine wote Mungu anatuumba akiwa amekupa rafiki mwili wako na ufupi na urefu. Sasa unene, patana na sahani. Na kama unataka kuishi maisha marefu, fuata kanuni ya Biblia aliyokuambia. Acha kula machukizo.
Amen.
Damu usinywe, mafuta ndio nimekuambia haya yana matatizo. Damu, watu wanakunywa damu sana. Kuna watu wanafyonza damu mbichi, wanatoboa sijui mnyama, wanakunywa hapo hapo damu mbichi. Damu Mungu amekataza usinywe damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikunywa damu wakati ule nikiwa huko, na nilikuwa tunasemekana kwamba hii ni kisusio. Kwa hiyo tunapewa tukiwa wadogo. Mimi nilikuwa sijui, lakini baadaye tukaichukia. Tukachukia na nini? Kuna watu wanajua kuitengeneza. Nilienda buchani siku moja nikakuta mzee mmoja ana ng'ombe amechinjwa, anafanya kupuliza namna hii, anakunywa pale, ameinama anakunywa damu mbichi, yani anainywa pale mbichi. Watu wanakunywa damu mbichi, wengine wanampiga ng'ombe mshale, wanakunywa damu. Unakunywa magonjwa. Hata hivyo vitu hivyo vilitakiwa vipikwe, ni magonjwa matupu tunaingiza kwenye mwili. Huu mwili Mungu alivyoumba ameuwekea taratibu kabisa. Je, Biblia inazuia matumizi yoyote? Sasa tuingie kwenye masuala ya pombe. Kwenye vyakula tumefika hapo, lakini naomba nikuambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, wewe popote unapotufuatilia katika mitandao ya kijamii, tafadhali nisikilize vizuri. Fanya uchaguzi kwenye chakula chako. Kula vizuri. Wanaume wengi wameharibikiwa. Wameharibikiwa. Leo hii ukiingia kwenye Facebook, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, ukiandika tu kwamba habari nguvu za dawa ya nguvu za kiume, wanakuja wengi, iko wapi, bei gani? Sikiliza hizo dawa hizo, mara vumbi la Kongo, mara sijui nini, mara dawa za Kichina. Nisikilize tu, chakula hiki nilichokisoma hapa, chakula hiki halali, ukila unakuwa na afya njema, wala huna habari ya kutafuta mkongo, wala huna haja ya kutafuta, utakuwa na uzao uliobarikiwa, unakuwa na mtoto mwenye akili. Hivi vyakula tulivyosema hapa, uzuri huku mna vilima, mnalima ngano, huku kuna ufuta, huku kuna uwele, huku kuna dengu, kuna soya, kuna mtama, kuna mahindi lishe. Hivyo vyakula vimejaa manyara.
Alafu nashangaa mtu anasema nikachukue dawa za Kichina ili nipate nguvu za kiume. Mwisho wa siku wameharibikiwa, viungo vya uzazi vimekufa, kwa sababu hizi dawa za Kichina na makalio ya Kichina yameendelea kumaliza watu. Watu wanadungwa masindano, wanajaa makalio yamekuwa marefu, wengine si wanachonga nyama, yani ni vituko. Sikiliza, yani wengine ajabu sana. Sura wanataka sijui wang'ae. Sura hii ukinywa maji, ukinywa maji ya kutosha, ukila matunda, ukila vyakula, sura yako inang'aa daima. Tafuta shida na cosmetics ya ajabu. Hebu tubadilishe mambo. Ndio, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Mithali 21 kidogo naomba nisome hapa msomaji, alafu nilifungua katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:9 na 10. Nisome. Mvinyo udhihaki. Mungu wa mbinguni ametoa utaratibu wa namna ya kunywa, na hapa anasema mvinyo udhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mvinyo inadhihaki na kileo kinaleta nini? Ugomvi. Walevi wanagombana wakisha kunywa, na mlevi akisha kunywa hajui ni mama mkwe, hajui ni nani, mambo yanamharibikia. Walevi wanaingia aibu, walevi wanapata shida, walevi wanapigana, walevi wamevunjana, watu wameng'oana meno. Walevi, ulevi unaharibu mwili wa mwanadamu. Mwanadamu anakuwa na mangeu, mwanadamu anachukiza, macho yanaharibika, mwanadamu anatoa jasho linalonuka, mkojo unaonuka. Mwanadamu, mvinyo unadhihaki sana, na kileo kinaleta ugomvi, na anayekosa kwa vitu hivyo, Biblia inasema hana hekima. Anasema usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake uma kama nyoka, uchoma kama fira. Mithali 23 fungu la 31 na 32. Biblia inasema usitazame. Na hapa nimeona kuna watu wengi wanagonga hiyo kitu, na walevi wanatiana moyo kwamba wanapendana. Mnapendana kupelekana wapi? Watu wananunuliana gongo, wanasema tunapendana. Tunanunuliana gongo kwa sababu tunapendana sisi. Mnapendana kupelekana wapi? Huo upendo ni upi huo? Wa kununuliana gongo, huo ni upendo gani? Wa kuvimba mashavu. Walevi wanabadilika sura. Walevi wengi hawawezi kutunza ndoa zao. Ulevi umewamaliza, nikwambie. Ulevi umemaliza wanaume wengi. Ni panga uzazi ile kitu, sitaki niende sana, lakini wanywaji wengi wa gongo, vijana wengi wanaokunywa gongo, habari yao ilishaisha. Si mimi nawaambia, walevi wengi wakisha kunywa gongo, wakisha kunywa, wengi wa vijana wameteketea, wengi wamekuwa vituko kabisa kwa sababu ya ulevi. Biblia inasema utakosa kuwa na hekima. Msomaji, nisomee Wakorinto wa kwanza 6:9-10.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 aya ya 9 na 10. Neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Linasemaje? Ndio.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Ndio. Naam. Naam. Sasa sikia, mmoja akaniambia hivi, mimi sio mlevi. Nikamwambia nisomee hili fungu kwamba Mungu anasema walevi hawataingia. Sema sikiliza, mimi sio mlevi, mimi nakunywa pombe, silewi, mimi sio mlevi. Anayetumia kileo ni nani? Ni mlevi. Haijalishi umelewa hujalewa, wewe unayetumia hicho kileo uko kwenye hilo kundi, kwamba kimekulewesha kwa namna gani, kina kilevi. Maana ndani ya hicho kileo kuna kilevi kwa asilimia.
Wakati bia ya Bingwa imekuja ilikuwa na kilevi 7% nafikiri, si kama zipo, lakini hata tungetuma mtu hapo akaja na chupa ya bia imeandikwa saizi ya kilevi kilichoko ndani, ina maana kinalevya. Kwa hiyo ukinywa utakuwa hujapepesuka, ila kilevi kimeingia ndani yangu, na kama kilevi kimeingia ndani yangu, mimi ni mlevi, maana ninakunywa kileo. Na watu wanaenda mbali, wanasema Yesu alibariki harusi ya Kana. Sasa sikiliza sasa. Wewe ukimsingizia Yesu, si tutakuja na jibu. Yesu alienda harusi ya Kana. Ile harusi ya Kana walikuwa na nini? Walikuwa na chupa nyingi sana. Wakanywa wakamaliza. Swali, ikiwa walikunywa zikaisha, hapajaripotiwa walevi wowote kabla Yesu kuongeza. Namba 2, Yesu alipoongeza wakasema ala, yani harusi inaisha, ndio ile tamu sana inakuja, wakanywa. Hapa kuonekana mlevi yeyote kwenye ile harusi. Wala Biblia imenyamaza kimya. Wewe ulitoa wapi wewe ulevi? Kwa neno hilo ninatamka hivi, usirudie kumuita Yesu mlevi, uache na utubu. Maana Yesu hawezi hata siku moja akaruhusu kitendo hicho. Maana divai ile aliyoiweka pale ilikuwa njema, ikiwa na fundisho kubwa kwa ajili ya harusi, ya kwamba mkianza pamoja na Yesu hata mnapotundikiwa, yeye hufanya muujiza maisha yaka, yani mna renew ndoa, maisha yanakuwa matamu ikiwa utamwalika Yesu katika ndoa yako.
Amen.
Mnamuita Yesu mlevi. Subirini, mnamuita Yesu mlevi. Bora useme hakuna Mungu, bora useme kuna Mungu uende umkose. Ila useme hakuna Mungu uende umkute, utajua 1 jumlisha 1 sio sawa na 1 mara 1, na utaelewa kwamba kumbe 3 mara 1 sio sawa na 1 mara 3 kwa masharti ya madaktari. Na ndipo utatafuta bodaboda hiyo ambulance ya kukutoa huko barabara za mbinguni kukuleta huko ulikozoea kunywa. Bodaboda si utaipata hapo saa hiyo, utakimbia malango ya mbinguni. Unamuita mwana wa Mungu mlevi. Angalia walevi wanachofanya, ndipo udhubutu kusema. Watu wanajikojolea, watu wanajisaidia hovyo, watu wanatembea uchi. Unadhubutu kusema kwamba Yesu alibariki vitu vya namna hiyo? Hata aibu huna kabisa. Na unasimama unasema mimi namtangaza Yesu, huku unamtukana mwana wa Mungu aliye hai. Una tofauti gani na yule mwizi pale msalabani aliyesema wewe si uliponya? Unamdhihaki Yesu, unasema Yesu alileta vitu vya kudhuru watu. Yani angefanya kitendo hicho tayari shetani angemwambia habari yako imeisha. Yesu hakutenda dhambi.
Amen.
Shetani angemtangazia mwambia, aha, umeingia kwenye anga zangu. Lakini Yesu hakuwa na doa yoyote. Yesu alikufa msalabani kama mshindi. Kama una tamaa ya pombe kunywa wewe, acha kulitaja jina la mwana wa Mungu.
Amen.
Acha. Tunampenda mno Masihi, tunampenda mno Yesu aliyetufia. Alining'inizwa pale msalabani kama nyama steki kwa ajili ya dhambi zangu. Acha kumtaja kwa mambo yako ya tamaa za mwili. Yesu aliumizwa mno pale msalabani kwa ajili ya dhambi yangu na dhambi yako. Acha kuendelea kumuumiza kwa tamaa zako za ulevi. Ukishindwa kuhubiri Injili, nenda kalime mtama rafiki. Acha kumtaja Yesu kwa mambo ya ajabu. Yesu hawezi kuwa mlevi hata siku moja. Mimi nimezaliwa maeneo ambayo kuna walevi. I know. Ndugu yangu, sitaki niseme sana, lakini tumeona mambo yaliyofanyika. Watu wanakufa, ndugu zetu wanakufa kwa sababu ya pombe. Tumeokota watu barabarani wamekufa kwa sababu ya kunywa pombe. Usiku alikuwepo mtu mmoja analia, analia, amekuta jamaa yake karibu yuko hapo amekufa, na usiku ule ndiye alimnywesha gongo kwa mashindano mpaka akafa. Leo ndio unadhubutu kusema mwana wa Mungu amebariki gongo.
Ninakushauri kwanza, Mungu akusamee, maana ni mwingi wa rehema, lakini acha hilo fundisho, si la Mungu.
Amen.
Ila utaogopaje kusema na wewe hata unaruhusu na ushoga unausema huyu ubarikiwe tu. Utaogopaje? Maana wewe ni jasiri. Utaachaje? Maana hata hiyo pombe inabarikiwa. Utaachaje mtu jasiri kiasi hicho? Lakini Yesu anasema sio wote waniitao Bwana Bwana. Ninakupa shauri, achana nao mafundisho ni Ibilisi.
Amen.
Biblia inakataza matumizi ya pombe kabisa. Katika kitabu cha Habakuki 2:15, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia. Hebu nisomee mstari wa 15, mtumishi wa Mungu anasema ole wako, unaole wewe unayempa jirani yako kileo. Tena anasema ili utazame aibu ya uchi wake. Anasema kunywa na wewe ili uwe kama mtu asiye tahiriwa.
Kitabu cha Habakuki,
Ndio Habakuki 2:15.
Habakuki sura ya 2 aya ya 15, neno la Bwana linasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao.
Naam. Naam. Sasa angalia, walevi wanabaki uchi. Na Biblia inasema ole wako wewe, acha hayo mambo. Lakini pia Mungu amekataza utumiaji wa sigara na matumbako hayo. Mungu amekataza matumizi ya tumbako katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16 na 17. Mungu amekataza matumizi ya tumbako, yanaathiri mwili. Lakini tunashukuru pia wale watu wanaotengeneza wamesema unapotumia sigara inaathiri afya yako, matumizi hayo ni mabaya. Nikotini ni sumu inayoleta mazoea na kumfanya mtumiaji kuwa mtumwa. Katika kitabu cha Rumi 6:16, watumiaji wa nikotini ni watumwa wa nikotini. Yesu anataka kukuweka huru, mtumishi wa Mungu. Mazoea ya kutumia tumbako huleta uchafu. Yesu anataka kukuweka huru. Tafadhali jioni ya leo unaposikia sauti hii, Yesu anataka kukuweka huru na mwili wako uweze kuwa huru. Yesu Kristo anajua amekupa mwili ulio mzuri sana, na kwa sababu hiyo toa viungo vyako kwake Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo vitu vyote Yesu ataviondoa, atavisafisha ukimfuata, ukimwamini, ukimkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ataondoa uraibu ndani yako, ataondoa uraibu wa pombe, ataondoa uraibu wa sigara, ataondoa uraibu wa madawa ya kulevya. Hivyo vyote vinaathiri afya yako. Ninakuita kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa umekuwa mlevi kwa muda mrefu, ikiwa umetumia mavyakula yasiyofaa, jina la Yesu Kristo li hai. Yesu Kristo yu hai, anakuita unaposikia sauti hii, kuachana na ulevi uliouzoea, kuachana na vitu ambavyo vinadhuru afya yako. Yesu anakupenda, anataka akupe mwili mpya. Yesu anataka uwe na mwili ulio bora, familia yako iwe bora, mke wako awe mke mwema na bora, ule chakula kilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Jioni ya leo ninakuuliza pale ulipo, kama uko katika mkutano na hivyo unatoa maisha yako kwa Yesu, kumfuata Kristo na utaratibu wake wa chakula aliyoutoa kama neno lake linavyosema, unaweza ukanyosha mkono wako juu unaposema Yesu nakuhitaji, unipe badiliko katika maisha yangu. Ikiwa uko kule nyumbani, unaweza kunyosha mkono wako juu. Ikiwa uko mahali fulani, unaweza ukatoa maisha yako kwa Yesu. Kristo atakupokea, Kristo atakupigania, Kristo atakupa ushindi. Yesu anasema na wengine sisi tulikuwa namna hiyo, lakini akatubadilisha, akatufanya watu wa maana sana. Yesu anataka kufanya mtu wa maana sana, rafiki yangu. Yesu anataka kutibu tatizo lako la ulevi uliokithiri kabisa, akufanye kuwa mwana wa Mungu. Na hivyo nauliza kama yupo ambaye anasema jioni ya leo ninatoa maisha yangu kwa Yesu, ninahitaji kuachana na uraibu, na natamani kuachana na vitu hivyo vimenitesa. Unaweza kama uko mbali na umesikia somo hili, kesho njoo toa maisha yako, na Jumamosi hata katika